Mama alikuwa anamjua mwingine.
Okay.
Kwa hiyo hata siku ambayo alienda nyumbani, mama alinipigia simu akauliza vipi?
Oh.
Nikamwambia mama, ndege imebadilisha gia angani.
Mama hakutia neno lakini.
Mama akasema sawa, as long kwamba wewe ndiye unayempenda, kwa mama hakuwa na shida.
Okay.
Yes.
Mpaka kusema madhabahuni kufunga ndoa, mlifanya mahusiano kwa muda gani?
Ilichukua like kama miaka 2 au 3 kasoro.
Ulivumiliaje kwa hiyo miaka yote, kwa changamoto ambazo zilikuwa zinatokea katikati, mlikuwa mna solve vipi?
Kipindi pia ndo namtafuta, kulikuwa kuna wengine pia wanamtafuta. So ilibidi nifanye extra energy. So nikamwambia una mwanasheria. Akaniambia mwanasheria ni ya, na shida ya mwanasheria, kesho naenda kununua gari. Yeah, kwa hiyo asubuhi yake akaniangalia nini nini, nikasema okay, ngoja nimpe zawadi ya gari kwanza ile aelewe kwamba niko serious naye. Kwa hiyo asubuhi alafu baadaye alivyoniuliza na parking, nikamwambia pale unapoishi kuna parking, parki kwako.
Wewe Cha kwanza Ibrahim amemention kwamba alikuwa anatambua kwamba mke wake mtarajiwa kichwani mwake sasa ana watu wengine ambao wanamfukuzia. Kwamba amemkubalia haimaanishi kwamba ndo ameshafika. Hicho ni kitu cha msingi sana. Yaani unapokuwa kwenye kutaka lazima uonyeshe kwamba sio kwamba yani amekubalia wewe ndio maana yake ni hana option nyingine. Yaani mtreat mwenzako, mpenzi wako ambaye unatamani uingie naye. Wengine nafikiri ndio mnafeli hapo. Yaani upo kwenye mahusiano na mtu lakini unajimwambafai sana wakati kuna ana options nyingine. Yaani mtreat mtu kama vile ana option nyingine. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kweli kitamuonyesha uko committed.
We're presenting Roc TV, transforming lives.
Roc TV, transforming lives.